Kwingineko ni kwamba polisi katika mtaa wa Kayole wamenasa zaidi ya vifurushi 200 vya pombe haramu katika operesheni iliyotekelezwa kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ambapo washukiwa 14 walikamatwa. Afisa mkuu wa utekelezaji shughuli katika shirika la kukabiliana na uraibu wa pombe na mihadarati Nicholas Kosgei alisema kuwa maafisa wa shirika hilo wanakabiliana vilivyo na wafanyabiashara wasiokuwa na leseni ya kuuza vileo. Alisema operesheni hiyo itaendelea hadi pale zogo la pombe haramu litakapoangamizwa katika eneo hilo mara moja.
We were able to net that alcoholic beverages as said by the local OCPD here in Kayole. We want to thank so much the public, and we shall endeavor to continue to work closely together so that we eradicate this menace of alcoholic abuse.
Kwa kweli tumepata pombe nyingi ambazo zinashukiwa kuwa haramu. Yote hiyo pombe ni hatari na ni pombe mbaya, na chochote mbaya tunasema hapa kwa wananchi haihitajiki kutumiwa na wananchi. Kwa hivyo wananchi wajihadhari sana na hizo pombe mbaya.